Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, nimeanza na takbiratul ihram kuashiria siku ya leo tuna idi mbili, Idul Fitri na Idul Haji au Idul Udhiya. Leo tupo katika siku kubwa ya Idul Udhiya, idi ya kuchinja. Tupo wapi? Tupo kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya katika kasri yake, na leo ya Sheikh Salum Mardhiya ameungana na Waislamu mbalimbali kuweza kutekeleza ibada hii ya kuchinja. Zinjibar TV tupo hapa kuweza kukuletea matukio mwanzo mpaka mwisho, kuanzia tukio la kuchinja hata matukio mengine, kutokana na leo ni siku ya sikukuu. Basi mimi ni Watamaaman, sina mengi, bali moja kwa moja kwa sasa ni kuunganishe naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya, nini anatuambia katika siku ya leo. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Tunasherehekea Idi kubwa au Idul Udhiya, Idi ya kuchinja. Idi hii inakuja kila mwaka mara moja pale ambapo watu wanakwenda Makkatul Mukarrama. Sasa hivi wenzetu wako Makka kule, na sasa hivi wenzetu wanahenyeka. Maana yake sasa hivi wako katika ibada kubwa, si kuhenyeka, kutengeneza thawabu na fadhila. Maana sasa hizi wako Jamarati, wameshatoka Muzdalifa wanaelekea Jamarati, wako njiani, na wengine wameshafika Jamarati sasa hizi wanampiga mawe shetani, na wakimaliza pale wananyoosha kwa miguu kuelekea msikiti wa Baitul Haram Makkatul Mukarrama. Na wakifika pale watafanya tawaf, halafu watakwenda sai. Wakimaliza sai watakwenda kunyoa, mashallah, halafu watakuwa wako safety kabisa kwamba watu wameshakamilisha ibada ya hija. Na baada ya hapo watarudi tena Mina, na watakuwa pale siku mbili. Wakimaliza Mina wanarudi zao tena zao pale kwa ajili ya kujiandaa na safari, wengine ya kwenda ziara Madina na wengine walioanzia Madina ya kurudi makwao. Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awalipe fadhila zao na awakubalie hija zao katika Baitul Haram, na vile vile na sisi atutakabalie saumu zetu tulizofunga jana, kufunga siku ya mwezi 9. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu yauma 9, na nyingine anasema sumu yauma Arafa. Kwa hiyo walillahi alhamdu tumefunga siku ya mwezi 9 na leo Arafa, na jana Arafa, leo ni siku ya hija ya Idi, Idul Udhiya. Kwa hiyo tunasherehekea Idi kwa pamoja. Mungu atulipe fadhila kwa sababu ina fadhila sana, na safari nzima ya hija ni darsa kubwa sana ya kutukumbusha kiyama, kuwasaidia maskini, kutizama watu wanavyokuwa wanateseka katika maisha, na mambo mengi yanatufundisha. Na hii mambo ya kuchinja, inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, inatufundisha malezi ya mtoto mwema. Nabiullahi Ismail anamwambia babake if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Insha Allah, hakusema utanikuta mimi miongoni wenye subra, mimi ndio kiongozi wao. Anasema la, insha Mungu akipenda, la sina uhakika. Kwa hiyo walillahi alhamdu, atufundisha malezi mema kwa watoto wetu. Tujitahidi kuwalea watoto, samaki mkunje angali mdogo. Tujitahidi kuwalea katika malezi bora, malezi ya Kiislamu, malezi yanayoyaridhia Allah, wapate malezi na wapate tarbiyatul islamia mapema. Kwa hiyo hija hii na Idi hii inatufundisha vitu vingi sana na safari ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie, atulipe na atupe furaha leo na furaha nyingine atupe yaumul qiyama. Barakallahu fik.